اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليمات عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلوات الله وسلام عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. إخوة الإيمان, wapenzi wafuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, ama leo, ama siku ya leo, tupo katika mwendelezo wetu wa kuvitambua viungo special ambavyo viungo hivyo tulifanya kipindi cha kwanza tukasema mwanamke ana viungo vyake, ukidili navyo hivyo katika tendo la ndoa hupati shida. Unaweza ukatumia time ndogo, kiu yake naye ikawa imekwisha, na wewe kiu yako ikawa imekwisha. Tunafundisha haya watukufu wa Islamu, yazingatieni. Yazingatieni haya mambo, hayatoki chini kwamba mtu amekaa tu akabuni, la, ni vitu ambavyo watu wamefanya research, na ndio maana tunawaletea ndugu zanguni wapenzi watukufu. Ikhwani fillahi, leo tulisema tutaeleza vile viungo vya mwanamke ambavyo viungo hivyo ukidili navyo walillahi alhamdu utakuwa ni mwenye kufurahia ndoa yako, na mwenza wako pia ataifurahia ndoa. Zile sehemu zitakazoweza kuzitaja tutazitaja, zile sehemu za siri ambazo haziwezekani kuzitaja basi sehemu hizo tutazitaja kwa mzunguko, kwa sababu video hizi zinaangaliwa na watoto wadogo. Siku hizi watoto wanachezea simu, wanajua. Watoto wa miaka 5, 6, 7 wanajua kuchezea. Anaweza kalichukua neno hapa akaanza kuimba kwa sababu kaliona kwenye simu. Hatulisemi kwa ukamilifu wake. Neno hilo tutalisema yani kimafumbo mafumbo, lakini wale wanandoa wote watakuwa wamenifahamu. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, tutaanza sehemu ya kwanza ambayo sehemu hiyo unatakiwa udili nayo sana kwa upande wa mwanamke, baina alfami wa fami, yani baina ya mdomo na mdomo wa mwanamke. Na kusudia kiungo cha kwanza ulimi. Ni kiungo ambacho kina testa kwa upande wa mwanamke isiyokuwa na kifani. Lakini kibaya zaidi sasa, mtu akishadumu na hilo, ukishamuelekeza hicho kitu, yeye akienda pale anagusa ulimi dakika moja, katoa, afa anakuja anakupigia simu, she, yale yote ulioelekeza nimefanya she, lakini mimi nimeona vile vile tu. Hujafanya wewe, wewe umeenda kujaribu. Kiungo cha ulimi cha mwanamke kinatakiwa kitumike ulimi kwa ulimi, yani wenyewe wanaita romance. Ganda shekhe hapo zaidi hata dakika 15 mpaka 20. Usiwe mvivu ndugu yangu. Allah anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Katika dalili za uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amewaumbieni nyinyi wanawake, amewaumbieni nyinyi wanawake litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu. Alafu sasa wewe unakwenda unafanya maskhara shekhe. Una mke mzuri, una mke mwema, mcha Mungu, anafanya ibada, anakuhifadhi ile heshima yako anaitunza. Alafu sasa lile kusudio lake halipati. Hivi unamweka katika mazingira gani mwanamke huyu? Ganda hapo kwenye hicho kiungo nilichokisema. Baina ya ulimi na ulimi, ganda hapo hicho kiungo nachokisema ndani ya dakika 15 mpaka 20. Wale wavivu mtajua nyinyi wenyewe. Haya, sehemu ya pili Al-udhunu, masikio. Mungu hakuyaweka weka tu haya yani alimradi tu kusikilizia tu, la hasha, yana kazi yake shekhe. Nenda humo ulimi, haya masikio ya mamie sheghele yatumie aidha kwa vidole aidha kwa mdomo wako, na yeye anatakiwa awe nadhifu, awe nadhifu katika masikio yake, asiwe mchafu. Anasafisha masikio kwa sababu ni viungo ambavyo vinatumika wakati wa tendo. Ndugu yangu, fanya hivyo, kaa huko kwenye masikio, ikiwezekana huku na ya huku yatumie, aidha kwa mkono, lakini sana tumia kwa mdomo. Kaa ndani ya dakika 10, umepunguza dakika 10. Ukitoka hapo, kuna sehemu baina kwenye maoteo ya nywele ya chini, chini ya maoteo ya nywele, yani kati ya shingo na nywele katikati yake, humo utatumia kwa mikono yako. Ganda humo. Sitaki nifafanue kila kitu shekhe, mnanielewa nachokizungumza. Mwingine katega tu macho hivi, mbona asemi? Wewe kama uelewi utajua mwenyewe. Mikono yako inatakiwa itumike humo, inakwenda humo zaidi ya dakika 10. Haya, ukitoka hapo tunakuja hii shingo, ono, shingo yenyewe hii. Hii shingo unatakiwa utumike mdomo wako kwenda kwenye shingo, kuinyonya shingo ya mkeo. Si mnanielewa nyinyi watu nyinyi? Nadhani mnanielewa. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Alhabibi, shekhi wangu pale Alhabibi Sheikh Zongo ananipata vizuri mno pale ninachokizungumza, anatabasamu kweli kweli kule akiona tu hii klipu. Mungu akujaze kheri, akupe umri mrefu. Bila kumsahau Sheikh Hamisi yuko vyema pale, ananisikiliza kwa makini kama ataipata, kama atakuwa yuko mubashara pamoja na hii klipu. Mashallah, Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Watukufu wa Islam, tumesema tumeishilia katika shingo hii. Cheza sana mdomo wako unyonye katika shingo zaidi hata dakika 20. Ganda hapo shekhe, mbele na nyuma. Ukitoka hapo utahama, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji, utakuja katika massage. Mikono yako itumike kufanya massage kwa mami sheghele kwenye mabega yake, umenifahamu uzuri? Ukitoka hapo utakuja sehemu za mgongo wake pembezoni mwa mbavu, unashuka chini. Sichekeshi hapa ndugu yangu mtazamaji. Haya, humo utafanya masaji kwa muda mrefu sana. Jitahidi kufanya masaji humo. Kuna vitu vingi vitasogea kutoka kwa mkeo vilivyokuwa baidi mbali, vitakuja karibu. Baada ya hapo, vikishakuja vile vitu, wale wageni wanaweza kukuta wanatoka wenyewe. Mtu mzima utakuwa ushanielewa ni wageni wa sampuli gani, sio wale wanaotoka Bukoba au wanaotoka Mwanza au wanaotoka Arusha kuja Dar. Wageni mmewajua, sitaki nizungumze kila kitu. Watakuwa ni wenye wanasema watakuwa ni wenye kutoka ndani, watatoka nje. Sasa wageni hawa wakitoka mara ya kwanza na mara ya pili, tayari sehemu kubwa ya kumpa ile istiraha zaujik, mke wako, ya kumpa istiraha mami sheghele, itakuwa umepunguza zile kasi zake kwa 40%, anabakia na 60%. Ukitoka hapo alhabibi, kuna sehemu ya laban, sehemu ya maziwa. Humo ganda shekhe, ndugu yangu mtazamaji, kwa mdomo wako na mikono yako ganda humo hata dakika 25, kaa humo ndugu yangu mtazamaji. Ukitoka hapo utahama na mikono yako kwenda sasa kule Ikulu kwa mamie sheghele, nyumbani kwake sasa Ikulu. Sallallahu ala nabi. Ndugu yangu mtazamaji, ukifika sasa Ikulu kule utaganda zaidi ya dakika 10, 15, 20 mpaka 25. Wallahi thumma wallahi, nakuwa pia kwa jina la Allah. Nimeamua kuyasema haya kwa namna ninavyopokea maoni ya watu na maelezo ya watu. Hapo utakuwa umemaliza 60%. Ushamtoa kwenye 60%, utakuwa umeshaimaliza, umembakizia 40% kumaliza jambo lenyewe. Na mara nyingine hata kama usipolifanya hilo jambo lenyewe, mahalu shahidi, hata usipokwenda pale, shekhe, mwanamke anaweza akalala zake na akapata usingizi mzuri kwa kutumia tu viungo. Lakini sisi wanamume tumekuwa mabeberu. Ndugu yangu mtazamaji, ukiingia sasa katika mahalu shahidi kule ukacheza, utakuwa umepungua zaidi ya dakika 15 20.
Utakwepo umeipunguza asilimia 60 ya mkeo, umebakiza asilimia 40. Ukija kufanya na lile jambo lenyewe utakuwepo hata kama utatumia dakika 5 7, utakuwepo umelitumia hili jambo, utakuwepo umekamilisha dakika asilimia 80 ya kumstarehesha mamie shehere zitakuwa zimeondoka, zitabakia 20. Hizi 20 zikibaki kunakuwa hakuna tatizo. 20 zikibaki kunakuwa hakuna tatizo. Ndugu yangu mtazamaji, ukijumlisha hizi dakika zote unalikuta karibia lisaa lizima linakatika katika mulaiba, katika mchezo tu. Uenda kule nyumbani kwenyewe katika kwenda kulima, unapoingia shamba ukatumia dakika 7 tu, basi mami shehere atakuwa amefurahi nafsi yake, na wewe utakuwa umekamilisha jambo lako. Walillahi alhamdu, nyote mtakuwa ni wenye kulifurahia hili jambo. Ndugu yangu mtazamaji, nimeeleza vitu hapa watu wanaweza kuona kama ni upuuzi fulani, havina maana. Fata hivyo viungo nilivyokuambia shekhe, cheza navyo, cheza navyo hivyo shekhe, mpaka unavimaliza hivyo viungo nilivyokueleza. Wengine uko sitaki niingie sana ndani, we mwenyewe unajua. Sidhani kwamba utakuwa umeoa una mke mpaka hapo hujui hata sehemu moja, si kweli. Lakini kuna vitu ambavyo vingine mtu enda ajui, wenda mtu akaona tu shingo liko liko tu shekhe, shingo kwa mraat, kwa mwanamke ni kitu adhimu sana katika mnapoingia katika mukabala wa lile jambo. Ndugu yangu mtazamaji, usiache kufuatilia Maalim Shabani Online TV. Nimeamua kuwafahamisha ndugu zangu katika imani na wale hata wasiokuwa Waislamu, chukueni hii darasa, ifanyeni kazi, kwa sababu nyinyi asiokuwa Muislamu huyu atakuwa ni ndugu yetu katika kuzaliwa, tunatokana na baba yetu Hawa na mama yetu Hawa, kwa sababu wanaofuatilia hii chaneli si wote ni Waislamu, wengine si Waislamu, lakini wanakubali haya mafundisho ninayowapa na wanayafanyia kazi na wanafanikiwa nayo. Basi chukua ewe ndugu yangu, ewe Mtanzania mwenzangu, ewe rafiki yangu, ewe ndugu, ewe kaka yangu, ewe baba yangu, ewe mjomba wangu, chukua haya. Tumesema ulimi fanyia kazi, ulimi fanyia kazi, shingo fanyia kazi, sikio, masikio yafanyie kazi, mabega yafanyie kazi, sehemu za mbavu fanyia kazi. Kuna sehemu zingine yatumika mikono, kuna sehemu zingine unatumika mdomo. Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia katika ndoa yako utaifurahia, na mamie sheheri naye ataifurahia. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, sina la ziada, nikutakie kila la kheri na utazamaji mwema. Nyuma ya kamera akisimama vyema Alhabibi Sheikh Hamisi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa. Ndugu yangu mtazamaji, afwan, tulikuwa tunataka tuwakumbushe jambo kwa wale ndugu zetu waliokuwa kule Unguja. Tunapatikana Kijichi, alhamdulillah. Ofisi yetu ipo Kijichi. Wa wale ambao wako Unguja, ofisi yetu ipo Kijichi. Una jambo, una fikira, una maoni, una mawazo, basi njoo Kijichi, tutashauriana. Pa kushauriana, tutashauriana. Kwa wale ambao nikisema Kijichi sikusudii Kijichi ya Dar es Salaam, kule Unguja, Zanzibar, Kijichi ndio napokusudia. Ofisi yetu ipo. Maalim Shabani, njoo tukupe fikira, njoo tukupe mawazo, na tuna muda wa private wa kumweleza mtu hivi viungo. Hapa naeleza tu namna gani ufanyeje, mpaka namna ya ule mulaiba wa kucheza katika vile viungo. Tunapokutana uso kwa macho, nitakwambia cheza viungo hivi kwa namna hii, namna hii, hapa shika hivi, hapa peleka hivi. Wallahi lazim unaweza hata usitafute dawa ya nguvu ya kiume shekhe. Jambo unaweza kuwa umelimaliza. Tusiongee mengi ndugu yangu mtazamaji, tutakie utazamaji mwema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni Ummu Shifa Dar es Salaam Chamanzi, karibuni Ummu Shifa, tuko pale Kijichi Unguja Zanzibar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.